Kwa majina naitwa Boniface George Marembera kutoka Mwanza, jimbo la wilaya Sengerema, jimbo Sengerema. Mimi ni mwenyekiti wa vijana wilaya Sengerema. Lakini niko hapa kwa kazi moja tu. Tumekuja kutafuta maliziano ya chama chetu. Na maliziano ya chama chetu ni kupata mabadiliko ya kiongozi. Ninaposema mabadiliko, maana yake tunamhitaji Tundu Lissu na Mheshimiwa Heche kukinusuru chama chetu. Wananchi tunakotoka wametuelekeza, nendeni mkatuletee Tundu Lissu na John Heche, vinginevyo mbaki Dar es Salaam. Kwa sababu hizo sisi wajumbe ni waaminifu, ni waadilifu, tutawapelekea John Heche na Mheshimiwa Lissu. Lakini cha kushangaza, mwandishi wa habari, tumefika kwenye eneo la mkutano ambapo ni Mlimani City, tumekutana na mabaunsa wa kila aina, tumekutana na magari ya polisi yamejaa. Tunajiuliza sisi wanachama wa Chadema, tumefanya uchaguzi wa serikali za mitaa, tumeporwa uchaguzi wa watendaji wa vijiji na mitaa wameshindwa kutangaza, polisi wapo. Leo kwenye uchaguzi wetu wamekuja kutulinda polisi. Ni jambo la ajabu sana na ni hatari sana. Na sisi tunasema wajumbe, madalali Chadema basi, hatujaja kuuza chama, tumekuja kukiokoa chama. Na namna ya kukiokoa chama ni kumleta Mheshimiwa Tundu Lissu, Mheshimiwa Heche, ndo matumaini ya Watanzania na wanachadema wote Tanzania nzima.
Kwa nini unaona chama sasa hivi kimeyumba?
Chama kimeyumba kwa sababu ya msimamo wa mwenyekiti. Mwenyekiti amekuwa baridi sana. Mwenyekiti baada ya miezi 8 magerezani, alipoibukia Ikulu, mwenyekiti akawa baridi. Mwenyekiti Freeman Mbowe ukimtazama ukamwangalia na Masauni, wamekuwa kama ni watoto wa baba mmoja. Kwa hiyo kwa tabia hiyo, sio sisi Chadema hatuko hivyo. Chadema hatukulelewa hivyo. Busara, busara, busara hata kwenye hakuna, haiwezekani Chadema. Jeshi la polisi limeongoza kupoteza watu wetu. Ukiwauliza Soka yuko wapi, hawasemi. Ila jana Mheshimiwa Muliro akasema kwenye uchaguzi wa Chadema ulinzi uko imara. Sasa hiyo inatupa mashaka sana. Na namna ya kuyaondoa mashaka, tunamhitaji mtu mkweli, muwazi na mwaminifu na ni jasiri.
Mashaka yenu zaidi yako kwenye nini?
Mashaka yetu, mwenyekiti wetu amekuwa ndani sana kama mtoto wa Ikulu. Kwa hiyo tayari anaondoa uhalali wa kuwa mwenyekiti wa Chadema.
Nyinyi mnataka mwenyekiti wa aina gani?
Tunataka mwenyekiti ambaye yuko pamoja na wanachama. Mwanachama akiumia tusikie kauli. Tumeporwa uchaguzi nchi nzima. Mwenyekiti wa chama taifa hakusema lolote kwamba kwa nini tumepoteza uchaguzi, kwa nini tumeporwa uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwenyekiti hajatoa tamko lolote. Tumemaliza uchaguzi wa serikali za mitaa, wanachama wa Chadema walikuwa mahabusu wengi, hatukusikia kauli ya mwenyekiti. Hatuhitaji mwenyekiti wa kuongelea chumbani, tunahitaji mwenyekiti wa kuongea nchi nzima juu ya wanachama wake.